Sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2024 ni siku ya kukumbukwa, kwani kutakuwa na kongamano kubwa kabisa la kuweka mpaka wazuio kwa vile usivyotaka kuvuka navyo unapovuka kuingia mwaka 2025. Ni wakati wa kujitenga na roho za miungu na mashetani. Kama hautaki kuvuka na madeni, njoo tukutane tarehe 8 Disemba mwaka 2024. Kama hutaki kuvuka na magonjwa pamoja na mateso, tukutane Jumapili ya tarehe 8 Disemba hii. Kama hutaki kuvuka na kisukari, presha, ukimwi, polio, kansa, njoo ukutane na Yesu Kristo, atakuponya na kuyawekea mpaka yasivuke na wewe kwenda mwaka 2025. Maana Bwana anasema katika Kutoka 8:23 hadi 24, nami nitatia mpaka kati ya watu wangu na watu wako. Ishara hiyo italetwa kesho. Bwana akafanya wakaja wingi wa mainzi kwa uzito sana, wakaingia nyumbani mwa Farao na katika nyumba za watumishi wake, tena katika nchi yote ya Misri, nayo nchi iliharibiwa kwa ajili ya wale mainzi. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God CAG Kijichi. Na mnenaji katika kongamano hili ni mwangalizi mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God CAG Bishop FJ Katunzi.
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Ndoa yake ifufuke, biashara yake ifufuke, watoto wako wafufuke, elimu yake ifufuke. Walizika kipawa chako, Bwana akurejeshee kipawa. Karama walioizika, Bwana anakuvua aibu, aibu yako utaiona. Yakasakaramasaya.
Ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 2 kamili, na ibada ya pili ni saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Kongamano hili si la kukosa, watu wote mwakaribishwa sana.